Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Ni Jumapili nyingine tena tunakutana hapa katika Clouds Habari. Natumai hujambo mtazamaji. Jina langu Mahija Zayumba, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tunaanza na habari Tanzania. Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali ikiwemo kuteuliwa kwa CHARLES EDWARD KICHERE kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Katibu mkuu kiongozi Balozi John Kijazi amesema rais amemteua Kichere ambaye anachukua nafasi ya Profesa Musa Juma ASSAD ambaye kipindi chake cha miaka 5 katika nafasi hiyo kinakwisha kesho Novemba 4. Wateule haya, kwanza tupate taarifa hii kidogo halafu tutaendelea.
Kabla ya uteuzi huu, Bwana Charles Kichere alikuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Uteuzi mwingine uliofanywa na Mheshimiwa Rais ni wa katibu tawala wa mkoa, ambapo amemteua Bi Katarina Tengia Revocati kuwa katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Kabla ya uteuzi huu, Bi Katarina alikuwa msajili mkuu wa mahakama ya Tanzania, yaani Chief Registrar.
Wateule hawa wote pamoja na mwenyekiti, makamu mwenyekiti na makamishna watano wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ambao waliteuliwa hivi karibuni wataapishwa kesho Novemba 4 mwaka huu saa 3:30 asubuhi Ikulu jijini Dar es Salaam. Haya, taarifa nyingine ni kwamba chama cha wananchi CUF kimelalamikia kitendo cha maafisa watendaji jimbo la Mchinga kufunga ofisi zao ili wagombea wa chama hicho wasichukue fomu za kugombea uongozi wa serikali za mitaa. Jerome Risasi ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa na Sofia Kesi.
Chama cha Wananchi CUF jimbo la Mchinga kimelalamikia vitendo vya ukiukwaji wa sheria vilivyofanywa na maafisa watendaji wa kata ya Mchinga kufunga ofisi zao tangu Oktoba 31, jambo lililosababisha wagombea wa chama hicho kushindwa kuchukua fomu. Akitoa malalamiko hayo jijini Dar es Salaam, mbunge wa Mchinga Hamidu Bobali, ambaye pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya CUF JUVCUF, amesema uchunguzi wao umebaini watendaji hao wamefunga ofisi hizo kimkakati, huku wakiwa tayari wameshawapatia wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM fomu hizo.
Na kuanzia tarehe 29 ofisi zote za vijiji zimefungwa kwa makufuli na watendaji wote wa vijiji hawapo kwenye ofisi zao, jimbo zima, wilaya mzima, halmashauri mzima. Kwa hiyo hakuna popote ambapo utamkuta mtendaji wa kijiji.
Bobali ametoa malalamiko hayo ikiwa imebaki siku moja tu kukamilika kwa zoezi la kurudisha fomu lililoanza Oktoba 29.
Wanyonge wako Likongowele Liwale, wanyonge wako Mbuyuni Liwale, mpaka leo wanataka kwenda kuchukua fomu za kugombea wenyekiti wanakataliwa. Sasa rais wa wanyonge tunaomba awaone hao wanyonge. Vijiji vyote vya jimbo la Liwale wanyonge wapo, wanataka kwenda kuchukua fomu wagombee, hawachukui fomu.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo, mwenye dhamana ya kusimamia uchaguzi huo, anawaagiza wasimamizi wa zoezi hilo kutenda haki.
Na nimeshatoa maelekezo kwa wasimamizi wote wa uchaguzi nchi nzima wahakikishe kila mtu anapata haki yake ya kidemokrasia ya kushiriki katika uchaguzi, na haki mojawapo ni kwamba kama mtu ameainishwa na chama chake achukue fomu na arudishe fomu, apewe fursa hiyo bila kikwazo cha aina yoyote.
Uchaguzi wa serikali za mitaa kote nchini unatarajiwa kufanyika Novemba 24 mwaka huu.
Serikali inatarajia kuongeza kiwango cha makusanyo ya maduhuli yake mbalimbali kuanzia ngazi ya mtaa kufuatia kuanzishwa kwa mfumo wa malipo ya serikali kupitia huduma ya M-Pesa malipo serikalini. Jerome Risasi amehudhuria uzinduzi wa mfumo huo na ameandaa taarifa hii ambayo hapa inasomwa na Asia Matona.
Serikali imesema itaendelea kuwachukulia hatua watendaji wote watakaobainika kughushi mienendo mbalimbali ya manunuzi serikalini na hivyo kuikosesha serikali mapato. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Seleman Jafo amesema jijini Dar es Salaam wakati anazindua mfumo wa malipo ya serikali kupitia M-Pesa kuwa licha ya juhudi mbalimbali zinazofanywa, baadhi ya watendaji wanahujumu mapato ya serikali. Kutokana na hilo, Jafo akatoa agizo kwa wakurugenzi wote nchini.
Natarajia kuiona mamlaka ya serikali za mitaa iliyokuwa na mafanikio makubwa zaidi. Sasa niwaagize wakurugenzi wetu wa halmashauri jambo wajipange vizuri kwenda kwa kasi hii. Swala zima malipo yoyote hawezi kufanyika bila kutoa control number. Itakuwa ni jambo la ajabu, watu wanataka kufanya malipo lakini control number hazipatikani, watu wanashindwa kufanya malipo.
Na baadaye Waziri Jafo akabainisha namna matumizi ya mfumo huo yatakavyoiongezea fedha serikali na kupunguza uvujaji wa mapato.
Unapoenda watu unakuta wameandika risiti za karatasi za kawaida. Mimi kokote ninapoona risiti imeandikwa risiti, najua hapa hapa ni fedha zinaibiwa. Sehemu zingine watu wanatempa mpaka wanaandika vitabu, wanatengeneza vitabu vya risiti. Ambapo katika njia moja au nyingine tumepoteza fedha nyingi sana kwa utaratibu huo.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa M-Pesa Limited, kampuni ya Vodacom Tanzania, Epina Kimbeteni, akasema kupitia mfumo huo Watanzania watajenga utaratibu wa kufanya malipo serikalini bila vikwazo.
Teknolojia ya simu za mkononi ni mojawapo ya nyenzo muhimu katika kuongeza tija kibiashara na kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi katika dunia ya sasa. Tunaamini kwamba mfumo huu utasaidia serikali za mitaa kuwa na takwimu sahihi za hesabu za kidigitali ambazo zitarahisisha utendaji bora na kuwepo kwa uwazi katika utoaji wa huduma.
Kwa mujibu wa Jafo, malipo kutokana na maduhuli mbalimbali ndani ya Wizara ya TAMISEMI kwa mwaka 2018 2019 hayakuwa ya kuridhisha, ambapo kulipia kupitia M-Pesa kutaongeza kiwango cha makusanyo.
Na wakazi wa MTWARA usiku wa kuamkia leo wameandika historia nyingine tena kwenye msimu wa TIGO FIESTA 2019 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona baada ya kuvunja rekodi yao wenyewe ya mwaka uliopita. Juma Mohamed ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa hapa na Sofia Kesi.
Hatimaye msimu pendwa wa burudani ya TIGO FIESTA kwa wakazi wa MTWARA umehitimishwa usiku wa jana katika uwanja wa Nangwanda Sijaona, huku burudani za Levels kutoka kwa wasanii lukuki zikikata kiu ya wanamtwara waliosubiri kwa mwaka mzima. Miongoni mwa mastaa waliokonga nyoyo za wanamtwara waliofurika katika uwanja huo ni pamoja na Nikki wa Pili ambaye alishambulia jukwaa akiwa na Jinako na kisha kuacha ujumbe kwa vijana wa MTWARA juu ya fursa zilizopo mkoani kwao.
Sifa kwa kijana ni kwamba una potential. Kama una miaka 20 unaweza kawa chochote unachotaka miaka 30, ukaplan kwa miaka 10. Kwa hiyo ujumbe wangu kwa vijana ni kwamba ujana una potential. Yaani kuwa kijana tu tayari ni fursa. Unaweza ukaplan miaka 5 au 10 mbele. Kwa hiyo wafikirie katika engo hiyo.
Kisha akazungumzia ziara ya kutembelea baadhi ya maeneo na kuona fursa zilizopo MTWARA, ikiwa ni siku moja kabla ya usiku wa Fiesta, huku mwanadada Nandy akiahidi jambo kwa mashabiki wake.
Ambacho nakitarajia, nimeona sasa hivi MTWARA kwa mfano kwenye korosho, ule mnyororo wa thamani wote uko hapa, inalimwa hapa, inabanguliwa hapa, inakuwa package hapa, inauzwa kutokea hapa. Kwa hiyo I think viwanda vingi vitaongezeka. Nimeona pia kuna miundombinu mikubwa inajengwa, watoto wengi wameenda shule, watu wengi pia wamekuja MTWARA. Kwa hiyo I think kama Fiesta ambavyo inaenda level nyingine, I think pia naiona MTWARA ikienda level nyingine.
Kazi zinaendelea kiukweli, na EP na vitu vingi mwaka kabla hujaisha, na vitu vingi sana, tuombeane uzima. Na nashukuru pia kwa watu wa MTWARA kwa support ambao wamenipa, sijategemea kiukweli. Nimetoka safari nimechoka, lakini nimetoa nguvu zangu hadi za mwisho, na watu wa MTWARA kiukweli wamenipokea vizuri.
Size yako.
Levels, baby.
Hongereni sana wakazi wa mkoa wa MTWARA kwa kupokea vyema msimu wa TIGO FIESTA 2019. Na taarifa hiyo inahitimisha Habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe.
Ukiwauliza wakazi wa mtaa huu hapa ni wapi, watakujibu ulipo sasa.
Ni mtaa wa maji machafu, ndiyo ambapo kwa mujibu wao jina hili limetokana na uwepo wa maji taka haya unayoyaona. Hata mwewe wakati anaruka ameiona hali hii, lakini anapinga jina hili kwa kuwa tatizo hili linaweza kudhibitiwa. Ndugu zangu wakazi wa Ubungo National Housing, mtaa wa kwa Mwinyi Hamisi, hawapendi eneo lao kuitwa jina baya, lakini wamedai watafanyaje ikiwa wameshasema we hadi wameamua kumwachia Mungu. Haya, mwataka Mungu aje ashughulike na mambo haya? Wahusika, kama hali hii ndiyo hiyo, mjue mnachofanya sio sawa, kwani mlijenga miundombinu hii ili maji haya yapite katika mfumo wake na sio kwenda kwenye makazi ya watu. Sasa kuyaachia maji taka haya yazagae yapendavyo, maana yake ni nini hasa? Hebu oneni hili hapa, ndipo kwenye chanzo hiki cha maji taka, yaani wadudu wanaoeneza magonjwa kama nzi wanatokea hapa, wanakuja kwenye maduka haya na baadaye sasa maradhi yanabebwa kutokea hapa kwenda kwenye makazi ya watu. Hivi mnajiuliza, je, ingekuwa mmoja wenu anaishi hapa angeweza kuivumilia hali hii ambayo inaambatana na harufu kali ya haja kubwa na ndogo? Wahusika, msilolipenda kufanyiwa nyie, basi msiwafanyie wenzenu. Kutoka eneo la maji machafu, mtaa kwa Mwinyi Hamisi, Ubungo National Housing, mwewe amewaonesha, alafu bado yuko hapa hapa, haondoki leo.
Kwa kweli mwewe usiondoke, hiyo ni hatari sana. Haya, tupate mapumziko kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.